Wajumbe, mjumbe, wajumbe.
Wewe niko huku bana. Kelele za nini bana unioni?
Nini kuna mtu kanichanganya kabisa mzee. Kuna kitu kimenichanganya kimeniluma roho kweli kweli anapokuambia.
Kitu gani sasa? Relax, usijali. Nieleze sasa.
Kwa sababu gani nileka kwambia hivyo?
Ehe.
Wewe mwenyewe mipaka yangu imeleka ifahamu.
Mipaka vipi sasa? Mipaka
Yaani mipaka nikaipanda pale miti nilikaipanda, si unakumbuka? Kuna nazi moja tulikapanda wote kama unakumbuka ule nazi.
Sasa naujua ndio.
Ehe, sasa ule nazi leo ninarudi nimekuta umeng'olewa. Mtu kang'oa kautoa nazi ule.
Kautoa vipi? Yani kwa mamlaka gani? Maana mimi sijaona barua ya mtu yote kuhamisha mnazi. Hiyo ni kesi namba 1.
Bwana wewe. Kama vipi sisi tuondoke kwa sababu ule jamaa nashangaa tu yani kufika pale nakuta nazi si ukuta. Mimi nazi kitacho nyuma nazi bado nazi sijala. Ndio kile nyuma mimi.
Imeisha hiyo. Baba, Konde boy, Konde.
Sasa tuondoke sisi tupite huku.
Imeisha hiyo baba. Imeisha. Mimi wote naenda kumaliza. Huku shortcut wapi?
Tuondoke kwa sababu tupite hivi kwa sababu yule jamaa alikuwa anajiona mwanajeshi, kwa hiyo afika akafikiri kwamba tuondoke.
Huku. Ngoja ngoja. Hebu njoo kwanza.
Sasa mjumbe unachelewa sasa.
Umesema ni nani?
Yule jamaa mwanajeshi ndio lika na alika jiona kwamba yeye ndiye mtu. Tuondoke.
Mwanajeshi tena? Okay. Anafanania vipi huyo mwanajeshi, anafananiaje? Hebu niambie anafananiaje?
Yule jamaa kichwani kanyupala, kajizi na mwili mkubwa hivi. Yaani afu ndefu hivi ndo hivyo yani tuondoke bwana.
Yaani kanyoa upara, amejazia alafu ndefu, yani ananizidi mimi.
Ndio. Kidogo tu yani kajazia. Kuzidi amekuzidi. Tuondoke bwana wewe kwa sababu ananipa hasira, tuondoke.
Sikiliza Konde, Ngoja. Unasikia ndugu yangu? Yaani hapa duniani kuna vitu hivi viwili vya kuogopa.
Viwili
Kuna mwanamke alafu kuna mwanajeshi. Baba, hiyo kesi nzito. Mimi ishanishinda. Kwa hiyo tafuta mtu baba.
Sasa mpe mjumbe.
Panda ngazi ya juu.